Mambo vipi mwana SnS, naitwa GIANT MAN, Jacob Medic Zedek, na hii hapa ni WINO. Kuna kitu nataka nikupatie kitakusaidia kwenye maisha yako ya kila siku, kukutoa hapa au kule ambako unaelekea. Kama uko ufahamu kitu na hakikuhusu, basi unapaswa kukaa kimya. Lakini kama haufahamu hicho kitu na unahitaji kupata uelewa, basi unapaswa kumuuliza mtu fulani kwa ajili ya kupata ufafanuzi ama aweze kukusaidia kwa uelewa husika. Usipende kutengeneza kitu ambacho hakihusiani na kitu ambacho umekiona moja kwa moja. Sasa kuna kitu mimi hapa nakifahamu na nimepewa mamlaka kuweza kukupatia mtu wewe, and welcome. Nataka nikutolee mfano. Umeingia sehemu, unahitaji kutoa taarifa na umekuta umati mkubwa wa watu ambao unahitaji kuwafikishia habari fulani, lakini umekuta kila mmoja na shughuli yake, ama wanapiga story, ama hakuna utulivu. Lakini unataka kuwafanya sasa watu hao kuweza kuacha kila kitu ambacho wanakifanya na kukusikiza wewe. Kati ya kauli hizi mbili, ni ipi ambayo utaizingatia zaidi kati ya nisikilizeni na sikiliza? Kwenye kauli hizi mbili kuna moja ambayo ina mamlaka zaidi, ambayo inaweza kumfanya mtu yoyote kama kuna kitu uko anakifanya basi kukiacha na kutaka kujua ni nini ambacho unataka kukifanya, kama ni kuambia kitu fulani, kuwafikishia ujumbe fulani ama kuonesha kitu fulani. Na kuna kauli moja wapo ambayo unaweza ukizungumza kwenye umati huo na wasikuzingatia kabisa. Kitu ambacho kina mamlaka kwenye kauli hizi mbili ni sikiza, nisikilize, nisikilizeni. Sikiza. Mimi ni GIANT MAN, Jacob Medic Zedek kutokea Simulizi na Sauti. Nisikilizeni. Mimi ni GIANT MAN kutokea Simulizi na Sauti. Nadhani umepata picha nzima kuwa sikize ina mamlaka. Inaweza kumfanya mtu yote kama kuna kitu uko unakifanya basi kuachana nacho na kupay attention juu ya kile ambacho wewe unataka kukiwasilisha ama unataka kuwajuza, na kwa namna moja ama nyingine kabisa kutokana na uwasilishaji wako basi wakakuzingatia na kukifuata kabisa. Sikiza ni neno ambalo lina mamlaka, linaonyesha kuwa una confidence, lakini kitu ambacho unataka kudeliver ni cha umuhimu, lakini ni neno ambalo linaonyesha kuwa wewe ni kiongozi. Yani kwenye umati mkubwa wa watu basi ni mtu mmoja anapaswa kusikilizwa kwa muda huo. So ni kauli mbili ambazo nataka nikupe maana yake katika hili. Tukirudi kwenye maisha yetu, wapenda burudani, muziki wa Bongo Flava kwa hapa nchini Tanzania ambao umekuwa ukichukua nafasi pakubwa sana siku zote. Bongo Flava ni nyumba. Nyumba ni sehemu ambayo ina vitu vingi, yani ina sebule, ina jiko, ina choo, ina bafu, ina vyumba, ina room, yani ina nafasi ambayo inaweza kukupa mamlaka kuchagua kukaa sebuleni, kukaa sehemu yote au kufanya kitu chochote kulingana na sehemu husika moja kwa moja. Na ninapozungumzia ni chumba, namaanisha kuwa Bongo Flava ni nyumba ambayo inampa mamlaka msanii yoyote kufanya aidha ama piano, kufanya zouk, kufanya taarabu, sweet reggae na maadhi yote ya kimuziki. So ndio nazungumzia ni sebule, lakini vyumba. Sebule inaweza kuwa ni tunaita ni muziki, maybe ni Bongo Flava, lakini haimfanyi msanii kufanya maadhi ambayo msanii, yani tuseme ni kama tumevaa sare, sisi sote tunafanana kwa kitu ambacho tunakifanya, kama ambavyo mara kadhaa muziki wetu umekuwa ukiathiriwa kuwa ikija mapiano inachukua nafasi, ikija sio wimbo maadhi fulani ya kazi za kimuziki kutokea nje anachukua nafasi na kadhalika. Lakini ninapozungumzia sasa vyumba, ni sehemu ambazo msanii anaamua aidha mimi nitafanya ama piano, mimi nitafanya sweet reggae, mimi nitafanya zouk, mimi nitafanya typical bongo flava na maadhi mbalimbali ya kimuziki ambayo kwa sasa yamekuwa yakichukua nafasi na yamekuwa kiemerge kwenye genre hii moja tu ya muziki wa Bongo Flava. Na anasema huu ndio unatengeneza upekee, utofauti. Licha kuwa msanii mmoja anaweza akazunguka hapa, yani msanii ukuta ana uwezo kurap, ana uwezo kuimba, ana uwezo kufanya mapiano, ana uwezo sio kufanya kitu gani, ni producer, ni complete artist ambaye anakupa flavor katika nyakati tofauti tofauti.
Lakini kuna wasanii ambao tumekwisha kuwazoea, yani unafahamu huyu msanii waga akifanya maadhi fulani ya muziki basi unapenda. Na muziki kama muziki pia, upande wa Bongo Flava anazungumzia au genre yote ya kimuziki ndani ya Afrika na nje. Muziki unajengwa na lugha, lakini pia aina ya muziki ama maadhi ya muziki. Lugha, unaweza ukatumia lugha ya Kiswahili, unaweza ukatumia lugha ya Kiingereza, unaweza ukatumia pijini ya kabila lolote ambalo unahisi. Ukitumia vizuri midundo ambayo unaitumia, hata kama mtu haelewi kile ambacho unakifanya, akavutiwa na vionjo ama tu the way ambavyo wameweza kucheza na beat na kutengeneza ladha kwenye masikio ya wapenzi wa muziki. Lakini pia aina, so ni vitu viwili ambavyo vinaendana. Aina ya muziki, unafanya nini? Unafanya rap, unafanya amapiano, unafanya genre gani ya muziki ambayo unawasilisha kwa watu ambao imekupa mamlaka kupiga shows na kutengeneza pesa na kukupa umaarufu na endorsement deals zote ambazo umekuwa ukizifanya kila kukicha. Sasa msanii Harmonize mwezi wa Mei mapema kabisa ametangaza kuwa anakuja na kazi yake mpya. Hii ni kazi ambayo itafuata baada ya kazi yake ya Single Again ambayo ilitoka na kufanya vizuri, ilitoka bila watu kutegemea kama ni kazi ambayo inaweza kuleta mapinduzi kwenye mada muziki wa Bongo Flava, tena lugha ambayo haijazoeleka kutumika na wasanii wetu, lakini amewekea nguvu kwa zaidi ya kazi zaidi ya 10 na kazi hiyo kuweza kutoboa vizuri sana kwa hapa East Africa, nje ya East Africa, kutrend kwenye mitandao ya kijamii TikTok, warembo, wazungu, yani imeonyesha kuwa penetration yake imechukua nafasi. Na siku zote ukiona kwa sasa hivi kwa nguvu ya teknolojia, yani kazi ya muziki ina trend TikTok, basi ujue kazi hiyo mileage yake ni kubwa. And Single Again ipo hapa. Nimesema Bongo Flava ni nyumba, na kama ni nyumba basi msanii ana sehemu yoyote ambayo anaweza kuamua kukaa kwenye chumba kipi kuweza kuhakikisha kuwa anaandaa kitu kwa ajili ya mashabiki zake. Hautakiwi kujibana, na msanii Harmonize yupo hapa. Nimekwambia Bongo Flava ni lugha pamoja na aina ya muziki ambayo unaifanya. So msanii Harmonize yuko hapa. Ametuonesha uwezo wake kufanya mapiano, ametuonesha uwezo wake kufanya zouk, ametuonesha kuifanya ile typical Bongo Flava na kazi zote za kimuziki ambazo amekuwa akizifanya. And sometimes amejaribu mpaka kuwa na chano kuonesha tu kuwa yeye ni mnoma kwenye kila kitu. Aina muziki pamoja na lugha. Ameonesha uwezo wake kutumia lugha ya Kiswahili, lugha ya Kiingereza ameweza, lakini sio hivyo. Aina mbalimbali za kimuziki pia ameweza kuwin pakubwa. Sasa alisema kuwa huenda tarehe 12 ya mwezi huu tukaipata kazi mpya, lakini tangu inatoka kazi inaitwa Say Yes ambayo ameshirikishwa na DJ7, aliweka wazi kuwa itakuwa ni kazi yake ya mwisho ya Kiswahili kuweza kuachiwa. So hapa alimaanisha kuwa tayari audience katika lugha ya Kiingereza kwenye baadhi ya kazi ambazo amezitoa na kufanya vizuri wanamuelewa pakubwa sana, na ameona maybe ndio muda ambao anapaswa kuweka nguvu zaidi kuhakikisha kuwa anatoa hits katika lugha ya Kiingereza kama Single Again ambavyo ameweza kufanya vizuri mapokezi yake na kadhalika, na kile ambacho nitakupatia hapa ambacho kimenipa dakika hizi kuweza kusimama hapa kukutemea knowledge kwenye wino. Msanii huyu baada ya Single Again alishirikishwa na kwenye kazi inaitwa Namficha ni ya Kiswahili, akaja kutoa Say Yes ya DJ7, ni wimbo wa Kiswahili, lakini Single Again kwenye library yake ya kimuziki ndio kazi yake ya mwisho ambayo imetoka, na inaonyesha wazi pia hata kazi ambayo itatoka mpya kama sijakosea itakuwa ni ya Kiingereza. Kama nilivyokuambia, muziki unajengwa na lugha pamoja na aina ya muziki ambayo unaifanya. Ina fusion ya Bongo Flava pamoja na amapiano, Single Single Again, lakini lugha ambayo ametumia ni ya Kiingereza. Asilimia kubwa watu kipindi kazi inatoka kwenye kuelekea msimu wa wapendanao walisema kuwa ni msanii ambaye ni kama ameanza kukosa ladha kutokana kuwa kazi ilikuwa ni kama ni complex masikioni mwa watu, yani kumuelewa moja kwa moja kutokana kuwa ni kazi ya ambao watu walikuwa hawajategemea kutoka katika muda huo, yani kutokana na mdundo, lakini pia katika msimu husika kazi ambayo mtu katendwa, sijui yani mtu hana furaha kwenye masuala ya mahusiano na kadhalika, lakini kadri siku zilipokuwa zinazidi kusonga kazi hiyo ikawa hit, na ametuaminisha kuwa kuna tofauti kati ya kutengeneza na kufanya. Unaweza ukafanya kitu ambacho wenzako wanafanya, lakini unaweza ukatengeneza kitu ambacho ukakitegemea kikafanya vizuri au kisifanye vizuri kama ambavyo umetegemea katika muda huo. So Msanii huyu kwenye Single Again alitengeneza, hakufanya, yani hakufanya muziki, alitengeneza muziki, and that's why imekuwa hit na mapokezi yake kufanya mapinduzi kwenye maisha yake kimuziki, na naweza kusema imemwongezea kitu kwenye kwenye portfolio ya muziki wake msanii Harmonize kutokea hapa nchini Tanzania moja kwa moja. Sawa. Ana kazi zaidi ya 10 ambazo ametumia lugha ya Kiingereza, lugha ambayo wasanii wengi wa muziki kwa hapa nchini Tanzania hawaipi nafasi, na hata kama wakipa nafasi, kuna kitu tunasema kinaitwa code switching na kitu kinaitwa code mixing. Kwa wataalamu wa lugha nadhani wanaelewa code switching na code mixing. Yani kuna muda ambao unaweza kuwa unatumia lugha zaidi ya mbili lakini katika nafasi zake. Yani kuna sehemu ambayo unaweza kuwa unazungumza uko unachanganya, au kuna muda ukawa umeswitch ukatumia lugha ya Kiingereza kwa muda fulani, then ukaja ukaswitch ukatumia maybe kama ulikuwa unatumia Kiingereza ukarudi kwenye Kiswahili moja kwa moja, lakini kwenye kumix ni ile ambayo unakuwa unatumia lugha hii unarudi kwenye lugha hii, unatumia lugha hii unarudi huku. So baadhi ya wasanii kwa hapa nchini Tanzania kutafuta soko wamekuwa wakijitafuta hapa, lakini yeye kazi mwanzo ambavyo inaanza mpaka inaisha ametumia lugha moja tu na kuweza kutuaminisha kuwa kumbe wale wasanii ama wadau wa muziki ambao wamekuwa wakisema kuwa ile muziki wa Bongo Flava yuko penetrate, ama kwa nini imekuwa ni ngumu kupenetrate kwenye mataifa mbalimbali, ni kutokana na lugha ya kuwa Kiswahili ni lugha ambayo ni ngumu sana kuweza kuwafikia watu mbalimbali wa mataifa ambayo hawajui Kiswahili, lakini huyu jamaa amefanya uthubutu kwenye lugha ya Kiingereza na kuweza kupenetrate. Sasa kwa upande wangu mimi sikutegemea kama Single Again ingeweza kuchukua nafasi pakubwa kama hivi ambavyo imetokea, lakini ninaamini huyu jamaa ana hits nyingi sana ambazo ametumia lugha ya Kiingereza kutokea kwenye album yake ile ya kwanza Afro East, ikaja album ya pili High School na Made for Us. Ukizipitia album hizi tatu ambazo ameziachia kuanzia mwaka 2020, 2021, 2022, kuna kazi ambazo ametumia lugha ya Kiingereza zikafanya vizuri kwa kiasi chake, kutokana na kuwa ni Harmonize, kutokana ni kuwa anaweza kutoa hit katika lugha yoyote, anaweza kuandaa kazi ambayo hata kama ni shabiki, hata kama kazi isipokuvutia, lakini unaweza ukachukua muda wako ukaisikiza na ukaipa nafasi vile vile, au kwa wapenzi wa muziki wakaichukua na kuweka kwenye library yako, kwenye library yao kama sehemu ya kuenjoy good music. Sasa ukiniambia kuwa Single Again imekuwa na mafanikio makubwa, mimi nakwambia kuwa kwenye hits zaidi ya 10 msanii huyu ana kazi nyingi ambazo huenda kwa namna moja ama nyingine zingekuwa na penetration kubwa kama ilivyo kwa Single Again, basi ninaweza kusema msanii huyu tungekuwa tunamwangalia katika ukurasa mwingine kabisa kwenye maisha yake kimuziki, kutokana na kazi yenyewe kutokupewa nafasi tu, maybe kuzingatiwa na kadhalika. Nitakutajia baadhi ya kazi ambazo Harmonize amezitoa kupitia album hizi tatu, Made for Us, High School pamoja na Afro East, zikawa na nafasi yake, lakini nitaipick kazi moja ambayo mimi ninaamini Harmonize mwenyewe alitegemea kuwa itachukua nafasi zaidi, lakini haijawa hivyo. Na naweza nikakutolea mfano. Ushawahi kuona mzazi ana kwenye familia yake ana watoto maybe watatu mpaka watano, lakini akaona kutokana na mienendo ya watoto labda mtoto huyu kidogo ana akili atakuja kutuokoa, lakini ikawa ni tofauti. Au ushawahi kuweka nguvu kwenye kitu fulani and then ukashangaa hakizai matunda kama ambavyo ulikuwa unategemea, lakini kuna kitu ambacho ukakifanya kwa wepesi, maybe just for fun, lakini result ikawa ni positive mpaka mwenyewe ukashangaa. Basi ninaamini Harmonize kwenye single ya Outside iliyotoka kupitia album yake ya High School ni kazi ambayo aliiaminia, that's why akaipa mamlaka kuwa lead singer kwenye album husika, akaipa mamlaka kushoot video Nigeria chini ya TG Omori na kuwa msanii wa pili East Africa kufanya naye video, ukiachana na rapper Khaligraph Jones ambaye way back tayari alikuwa amekwisha kufanya hivyo, lakini TG Omori kwa mara ya kwanza kwa Tanzania Harmonize kufanya hivyo, na naweza kusema ulikuwa ni uwekezaji mkubwa kwa sababu aliamini kuwa impact ya hii kazi ni lugha ya Kiingereza, beat, sound ni simple, inaweza kumvutia mtu yoyote ambaye afahamu inaweza kumvutia mtu yoyote ambaye si mpenzi wa kazi za kimuziki za Kiingereza, lakini kutokana na kile ambacho amekiimba, bata kujisifia sifia, afu ni kazi ambayo inaweza kabang kwenye club, hata ukiwa kwenye gari una drive. Yaani ni kazi fulani ambayo alikuwa anajua kabisa hii hapa penetration yake itakuwa ni kubwa, lakini pia ukiachana hiyo uwekezaji kwenye tracks nyingi ambazo alitumia lugha ya Kiingereza. Sasa kabla ya Outside, nataka nikutajie baadhi ya kazi ambazo chukua muda wako kwenye library ya muziki wa msanii Harmonize ni kali kali kinyama, lakini hazijazingatiwa, lakini ametumia lugha ya Kiingereza na ni tamu sana, na usipoambiwa kuwa wewe ni msanii kutokea nchini Tanzania ambaye anatumia lugha ya Kiswahili, basi ni ngumu sana kuweza kuelewa. Kwenye hits za msanii huyu kuna Miss Bantu alitumia lugha ya Kiingereza. Kuna Serious Love. Miss Bantu alikuwa kwenye album yote ilitoka tu Serious Love. Kuna Outside kama nilivyokuambia. Kuna What Do You Miss. Kuna Wishes, haikuwa kwenye album yoyote hii. Kuna Bedroom. Kuna Pain, yupo na Yemi Alade. Kuna Falling in Love na kuna hii moja inaitwa All Night ambayo alimtambulishia Anjella kupitia hii kazi. Sasa huu ni mjumuisho wa kazi ambazo zinapatikana kwenye album zake ambazo zimetoka na zingine ambazo zipo off album. Chukua nafasi, pitia hizi kazi zote za kimuziki, utaelewa nini ambacho nakimaanisha kwa unyama msanii huyu. Hizi ni tracks takriban 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Na utambue tu nimepick. Ina maana huyu jamaa anaweza kafikisha tracks 15 ambazo ametumia lugha ya Kiingereza, na naweza kusema ndio msanii pekee kutokea nchini Tanzania kwenye kazi zake za kimuziki, yani kuachia kazi nyingi za kimuziki akiachana lugha ya Kiswahili, yani mwanzo mpaka mwisho akatumia Kiingereza, afu ni kazi ambazo ni tamu. So it's your time now. Pitia kazi hizi uone uwezo mkubwa ambao jamaa anatuonesha, licha kwamba huenda hii sio sehemu ambayo anazingatiwa zaidi, lakini nikiongeza track nyingine ambayo ya 10 ndio naweza nikaweka hapa Single Again. Sasa Bedroom ni kazi ya kwanza ambayo aliamua kuswitch kwa kutumia lugha ya Kiingereza kabisa, licha kuwa hapo mwanzo alikuwa anafanya zile code mixing, code switching kwenye kazi zake mbalimbali, lakini Bedroom akaipa nafasi na kazi ikafanya vizuri, watu wengi wakaipenda. Mpaka leo ni kazi ambayo ukiipiga ina ladha yake, yani huwezi ukachoka. Baada ya hapo zikafuatia nyingine. And that's why pia kama ikampa mamlaka high school 70% kutumia lugha ya Kiingereza zaidi kwenye kazi zake za kimuziki. Na Single Again ambayo imempa, inaweza kusema imemfungulia mamlaka, yani imemfungulia milango ama imemuongezea audience. Nasema imempa uthubutu ya kuwa kumbe hiki kitu ambacho anakifanya anaweza, licha kuwa ametumia nguvu kubwa sana, ameachia kazi nyingi za maadhia lakini hazichukua nafasi. Na mimi naweza nikasema ukiachana Bedroom, Single Again ambayo imechukua nafasi, lakini Outside, narudi hapa, mimi kwa upande wangu ukiniambia kati ya Single Again na Outside ni kazi gani ambayo ninaikubali zaidi, nitakwambia Outside. Utofauti wa kazi hizi mbili, Outside pamoja na Single Again, kuwa hii ni kazi ambayo kazungumzia bata sana, kujitapa sana, kazi ambayo unasahau shida, unazima simu, watu ambao wanakudai unawasahau kwa muda, unasahau kama upo kwenye dunia hiyo na hii upo sehemu nyingine ambayo inakupa furaha zaidi. Lakini Single Again, kama nilivyokuambia tangu mwanzo, kazi ya mapenzi, kunungunika, yuko unaingia kwenye love, kwenye mahusiano, baada ya muda mnaachana na nini, wewe ni mtu wa kuumizwa, this and that. Lakini ni kwa nini Outside haikuwa na mapokezi makubwa kama Single Again? Ni kwa sababu Single Again ni kazi ambayo iliwagusa watu wengi sana. Kila mmoja anapitia mahusiano, kila mmoja anaguswa kwa namna yake. Nilishawahi kusema tangu mwanzo, unapenda, kuna kupendwa, lakini pia kuna kutendwa. So kwenye hivyo vitu vitatu, viwili au kimoja, basi unaweza ukapitia. And naweza nikasema ndo maana imekuwa ni rahisi sana kukazikwa na penetration kubwa sana, lakini kubwa zaidi Ni lugha ya Kiingereza, sawa, lugha ya Kiingereza ambayo ni simple, maneno simple ambayo yanaeleweka, lakini ni rahisi pia kushikika. Ni maneno mazuri yanaweza kumfanya mtu yote akaikariri hii kazi akaimba pamoja na kucheza. Outside kama nilivyosema ni kazi ya bata, sawa, inaweza kapendwa, lakini kati ya kazi hizi mbili watu wamecertify kazi hii kuwa hit kuliko Outside ambayo huyu jamaa aliamua kuiwekeza zaidi. Ukiangalia budget ambayo aliweka kwenye Outside single kupitia album yake ya High School na hii ambayo single again haipo kwenye album yoyote, ninaamini pia Harmonize hii ni single ambayo alikuwa anaiaminia kuwa itakuwa na penetration kubwa sana, hasa kwenye soko nje kabisa na matumizi ya lugha ya Kiswahili, and that's why kama nilivyokuambia ikawa ni lead single kwenye album, lakini akawekeza upande wa video kushuti Nigeria, director mkubwa, budget kubwa, watu wengi, mastaa mbalimbali kuhusu ndani, lakini mwitikio wake haukuwa mkubwa. Na ndio maana nikwambia sometimes ni kama una bet, unaweka nguvu kwenye kitu fulani, lakini matunda yake yanakuwa ni tofauti na kitu ambacho ulitoa kama audio. And sometimes kute msanii Harmonize kwenye single again atakuwa anategemea maybe kuiachia video, kwa sababu imechukua muda mrefu sana audio kutoka and then baadaye ikaja video, lakini Outside imetoka kwenye album ikatoka pamoja na video. Baada ya siku tatu album ya High School kutoka, video Outside ikatoka. So ni kazi ambayo naweza kuambia tangu mwanzo aliona kabisa hii ni kazi ambayo ina penetrate. So katika mzani ambao alikuwa amebalance, sehemu ambayo unaweka nguvu sometimes hai vile ambavyo unakuwa unategemea, sehemu ambayo unaifanya in simple way tu unaiachia labda iende, afu unashangaa hii kumbe huku ndo unatakiwa kuwa serious. So haya kwenye single again yalikuwa ni matakwa ya mashabiki, na haya yalikuwa ni matakwa ama kile ambacho walikuwa wanakitegemea msanii Harmonize na kutokuwa vile ambavyo kimekuwa. Ninatamani pia kuona asilimia kubwa ya wasanii kujichallenge. Yani for instance, msanii kama Marioo yeye analalamika kwenye kazi za kimapenzi ambazo ametumia lugha ya Kiingereza tu. Diamond Platnumz amekuwa akifanya hivyo kwenye baadhi ya kazi, sawa, lakini kuondosha ile kauli ya kuwa lugha ya Kiswahili ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaukwamisha muziki wa Bongo Flava kuwa na penetration kubwa sana. Sometimes sawa, ku code switch, code mix kwenye kazi ya kimuziki inawezekana upande wa kuimba na takuchana, lakini bado inawezekana kwa msanii yote. Kama msanii Harmonize ameweza kuweza kupitia kazi zote za kimuziki ambazo ameziachia, lakini pia kazi hii kuweza kumfungulia ukurasa mwingine, and that's why naamini tutazidi kuzipata kazi nyingi tu ambazo ametumia lugha hii ya Kiingereza. Is me and my GIANT Man in WINO